Shambulizi la ndege isiyo na rubani limelenga kambi moja mashariki mwa Sudan siku ya Jumatano, eneo ambalo limeepushwa na vita vilivyoikumba nchi hiyo kwa muda wa miezi 15 wakati wa ziara ya mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Jeshi kwa upande wake limeripoti vifo vya watu watano kufuatia shambulio la ndege isiyo na rubani wakati wa hafla ya kutoa shahada kwa wanafunzi waliofuzu mtihani katika kambi ya kijeshi ya Gibet, takribani kilomita 100 kutoka Port Sudan, mji mkuu wa serikali tiifu kwa jeshi. Televisheni ya Sudan imekatiza matangazo yaliyokuwa yakirushwa moja kwa moja kuhusiana na tukio hilo kwa takriban dakika 15. Kulingana na mashahidi waliohojiwa na shirika la habari la AFP, Jenerali Abdel Fattah Abdelrahman Burhan aliondoka kwenye hafla hiyo baada ya shambulio hilo. Sudan imetumbukia tangu mwezi Aprili mwaka 2023 katika vita kati ya jeshi na vikosi vya msaada wa haraka RSF vya Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ambavyo vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu na kusababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
ورايهم وإذا في مفاوضات يعترض.